Shukran sana mpenzi mtazamaji, na hujambo kwa kujiunga nasi muda na saa na wakati kama huu katika runinga yako uipendayo ya KTN. Bila shaka zimekuwa siku 19, siku 19 ambazo umeweza kukosa taarifa za kuaminika, taarifa ambazo hazikuegemea upande wowote, vipindi, burudani, makala ya kijamii, masuala ambayo yanakuhusu wewe na mimi. Bila shaka imekuwa kama giza kwa watazamaji wetu wapenzi, lakini ni heshima na furaha tele kukuarifu kwamba giza hilo kwa sasa halipo tena, kwani runinga yako uipendayo ya KTN inayosifika kwa taarifa za ukweli, burudani na vipindi imerudi hewani. Si kwa taarifa peke yake, vile vile watangazaji maarufu ambao wamebobea Kenya nzima na Africa kwa jumla wako hapa kuhakikisha kwamba kuanzia leo na siku zingine zote unapokea taarifa zetu kwa njia iliyo safi kabisa. Wanahabari wenzangu basi wako hapa mchana mzima leo na wa Kiswahili na wa Kizungu kuhakikisha kwamba taarifa zako kuanzia leo ni za kuchangamsha. Yale ambayo ukiyakosa kwa siku 19 kuanzia leo tutakupa kwa moyo mkunjufu, kwa roho safi, kwani siku zote wewe ni mfalme panapokuja katika masuala ya burudani na taarifa katika runinga ya KTN. Mimi ni Mwanaisha Chidzuga, lakini wanahabari wa KTN, Ahmed Darwesh, mhariri wetu, ana ujumbe mahsusi kutoka shirika letu kwa watazamaji wetu wapenzi.
Naam, mtazamaji mteule, siku 19 zilizopita tulikosa kwenda hewani baada ya mitambo yetu ya kupeperusha matangazo kwa njia ya analogi kuzimwa kwa nguvu na maafisa wa mamlaka ya mawasiliano humu nchini CAK. Hatua hiyo ilituacha bila ya mfumo rasmi wa kuwasilisha matangazo yetu. Kinaya kikubwa ni kwamba kuzimwa kwa matangazo yetu kulijiri muda mfupi tu baada ya mashirika matatu ambayo ni KTN, NTV, Citizen kupewa idhibati ya kupokea leseni ya kupeperusha matangazo yao ya kibinafsi. Hatua hii ilikuwa na umuhimu mkubwa kwetu kwa sababu tukiwa mashirika ya kibinafsi tunaamini kuwepo kwa uhuru wa yale tunayotangaza huku tukipinga mwingilio aina yoyote ile katika taarifa zetu. Pia tumekuwa tukitaka matangazo yetu ya kufikiwe mtazamaji bila malipo yoyote, sawa na ilivyo kwenye mifumo mingi ya dijitali. Tungetaka kuona muda zaidi wa kuhakikisha kuwa matangazo yetu yanafika kila pembe ya nchi, lakini bado tunaendelea kuimarisha miundo msingi. Hata hivyo, usiku wa leo tumerudi hewani huku tukifanikiwa kupeperusha matangazo yetu katika mji wa Nairobi na viunga vyake. Mafundi wetu wa mitambo wanaendelea kuhakikisha kwamba utaendelea kupokea matangazo na vipindi unavyovipenda kote nchini bila ya malipo yoyote. Hii ndiyo ahadi yetu kwa wewe mtazamaji tunaporudi tena hewani, na tunakuahidi kwamba mambo yatakuwa bora na imara zaidi. Mie ni Ahmed Darwesh. Kwa mengi zaidi basi nakupeleka kwa mwenzangu Ali Mazo.
Barabara kabisa mtazamaji, ni taarifa hiyo maalum kutoka kwa wamiliki wa vyombo vitatu vya habari, na kama uonavyo hatuja rekodi chochote, ila tunakujia kwa njia moja kwa moja kutoka makao makuu ya Standard Group ambapo tunakuletea taarifa hizi siku hii ya kwanza, ambao ndio sasa tumeingia tena hewani kukuletea matangazo yetu kwa njia ya moja kwa moja. Leo basi vile vile katika kukushirikisha kwenye taarifa zetu mtazamaji, tutawasiliana na wanahabari wenzangu ambao walioko maeneo mbalimbali. Kama unavyowaona, niko na mwanahabari Franco Otieno ambaye ni mhariri wa gazeti la Standard ambaye yuko katika kaunti ya Kisumu, na vile vile niko na mwanahabari ambaye yuko katika kaunti ya Nyeri, si mwingine bali ni Carol Nderi kutoka sehemu ya Kakamega ama magharibi mwa Kenya pamoja na Busia, Bungoma, huko kote basi tunawakilishwa na Robert Wanyonyi, na unayemuona hapa basi ndio ambaye anayeashiria kwa wale wenzetu ambao ni walemavu wa kutosikia, ambaye ni Sila, si mwingine basi. Na tutarudi baadaye na taarifa zaidi kutoka hasa kwa wanahabari hawa wenzangu wakituarifu kile ambacho kinachoendelea kutoka mashinani na hasa kutoka ama kutokana na hisia zako. Moja kwa moja na kupeleka kwa mwenzangu upande wa pili ambaye ni Zubeda atuarifu na mengi zaidi ambayo ametuandalia katika kukuletea taarifa zetu za KTN leo kuanzia sasa.
Na mtazamaji, bila shaka kwa taarifa za upekuzi na makala maalum, hapa ndo nyumbani. Wanahabari wetu wamekaa ange katika maeneo tofauti ya nchi kukuandalia makala maalum yanayogusia masuala ambayo yanaathiri taifa. Na kwa taarifa ambazo zinahitaji uchambuzi wa kina, studio yetu iko tayari. Tumewaleta pamoja wachanganuzi kutoka nyanja mbalimbali kuhakikisha kwamba tunafichua yote yanayoendelea katika taifa hili. Na kwa kuwa ahadi ni deni, hii leo basi tunalikunjua jamvi kwa kuangazia makala ambayo yanagusia afya, ambapo katika kaunti ya Pwani kuna ugonjwa ambao unawafanya waathiriwa kupoteza viungo. Ni ugonjwa gani? Mwanahabari wetu John Juma ameketi kuhakikisha kwamba anakuletea makala hayo. Kwa hivyo usicheze mbali.
Na mtazamaji, unavyojua ni kwamba spoti si spoti bila Hassan Juma.
Naam, Zubeda.
Nimeipata.
Mpata mwaya.
Tueleze ni yapi ambayo yamegonga vichwa vya habari katika nyanja za michezo.
Na mwafahamu fika kwamba KPL na FKF wamepelekana kotini kuangalia je, nani ataendesha shughuli ya ligi kuu humu nchini, na jaji ameamua kwamba atatoa uamuzi wake tarehe 13 mwezi Machi. Kwa hivyo kwa sasa ligi kuu ya humu nchini imesitishwa kwanza. Kando na hayo, kuna huyu kocha aliyekuwa kocha wa Rita Jeptoo, Claudio Bernardelli, Muitaliano huyu, amevunja mbarika kuhusiana na Rita Jeptoo na kusema kwamba anamsubiri sana mwanariadha huyo kuzungumzia jambo hilo la kupigwa marufuku wa miaka 2. Je, ni kwa nini akatumia dawa zilizopigwa marufuku? Naam, ni hayo na ligi kuu ya Uingereza, matokeo ya hapo jana. Kwa hivyo tunayo na mengine mengi ambayo tumeandalia.
Naam, ni taarifa ambazo utaletewa kwa kina na meza yetu ya spoti ambayo haipitwi na lolote. Lakini kwa sasa na kurejesha kwa Mwanaisha Chidzuga.
Na mtazamaji, basi umepata moja kwa moja kutoka kwa wanahabari wenzangu, na kama ilivyo desturi tunasema usiandike na mate. Wino halisi upo kwa taarifa burudani. Wino halisi ni wa KTN, KTN Leo na taarifa zetu za KTN kwa lugha ya Kimombo. Usiende mbali, lakini kwanza tupate vidokezo, alafu ataendelea na taarifa kuu ambazo zimegonga vichwa vya habari hii leo humu nchini.
Wakulima wa miwa wavamia kiwanda cha sukari cha Mumias na kusababisha uharibifu wa mali wakishinikiza kuondolewa kwa maafisa wake wakuu. Pigo kwa shule ya Kisii High na ile ya Nyabururu baada ya matokeo ya KCSE ya shule hizi mbili kufutiliwa mbali na KNEC. Na kwenye makala maalum tutakueleza kuhusu maradhi ya ngozi yanayoathiri wakazi wa Kilifi na kuhusishwa na ushirikina. Michezoni, je, kauli ya Claudio Bernardelli ni ipi baada ya mwanariadha wake kupigwa marufuku kwa kutumia dawa haramu? Naam, marhaba, karibu kwenye taarifa zetu. Changamoto zinazokumba kampuni ya sukari ya Mumias mapema hii leo zimechukua mwelekeo mpya baada ya wakulima wa miwa kuandamana hadi kwenye makao makuu ya kampuni hiyo wakitaka maafisa wake wakuu kufutwa kazi. Wakulima hao wamedai kwamba maafisa hao wakuu kwa sasa ndio wamehusika katika ubadhirifu unaotishia kuisambaratisha kiwanda hicho. Kwenye vurugu hizo, wakulima hao waliteketeza miwa kwenye kampuni hiyo. Robert Wanyonyi amekuwa akifuatilia kisa hicho na ametuandalia taarifa ifuatayo.
Ndiyo hali iliyokikumba kiwanda cha sukari cha Mumias. Maelfu ya wakulima wakiandamana kuitisha malimbikizi ya malipo yao ya miwa, uwajibikaji na vilevile hatua kuchukuliwa dhidi ya wale wanaodaiwa kukipora kiwanda.
Serikali ianze kufikiria uchunguzi ufanywe mashinani ili wakulima watoe documents zao, watoe records zao ambapo walikuwa wanapata faida.
Wakulima hao ambao hatua yao kuandamana huenda iliwapata wakuu wa vyombo vya usalama kwa ghafla, walijaribu mara tatu kuingia kwa nguvu kiwandani wakitaka kuwafurusha wasimamizi, lakini polisi nao wakaitikia kwa njia wanayoijua zaidi. Hata hivyo, waandamanaji walifaulu hatimaye, yamkini kwa sababu ya wingi wao, na mara moja kuanza kuteketeza miwa ya kiwanda hicho. Huku hayo yakijiri, kuviziana kulizidi kushuhudiwa kati ya maafisa wa usalama na wakulima hawa, huku wengi wakifunga barabara kuu ya kutoka Mumias kuelekea Kakamega. Vizuizi viliwekwa kuingia na kutoka ndani ya kiwanda, huku wakulima wakitishia kuingia kwa lazima ili kudai malipo yao.
Wakati huu hakuna mbolea, utapanda miwa bure, lakini wakati ule Dr. Kidero alipokuweko tulikuwa tunapatiwa mbolea, mtu unaweka kwa miwa, miwa inafanya mzuri, wakati wa kukata unapata pesa zako sawa sawa.
Baada ya kushindwa, wakulima hao waliandamana kuelekea barabara kuu ya Bungoma, huku wakifuatwa kwa karibu na kikosi cha walinda usalama kilichoimarishwa kuzuia uharibifu zaidi.
Kitu yenye utapata huko ni marungu, unatandikwa huko marungu, ati umeenda kudai pesa na unatandikwa marungu ati Kidero alikula pesa. Na Kidero wakati alikuwa, sisi hatukuwa tunapata shida yoyote kuhusiana na malipo.
Kwa mtazamo wa wakulima hawa, huenda ripoti iliyotolewa hivi majuzi na kufichua ubadhirifu wa fedha katika Mumias imetiwa chumvi na wasimamizi wa sasa, wakinuia kuwaokoa washukiwa halisi wa sakata ambayo imelemaza Mumias.
Ye amekaa hapo kwa muda mchache, manufaa yenye sisi tumeona ni yeye kufuta watu, kampuni yetu kuparara, yeye kutolipa pesa. Sisi tunatengeneza miwa, wanakata miwa na inaenda, hatupati pesa.
Ni matatizo ambayo yamezidi kukikumba kiwanda hiki cha sukari. Na licha ya wasimamizi wa sasa kusema kwamba wameweka mikakati kukwamua mambo katika kiwanda, wakulima wameanza kupinga hatua hizo, huku wakisema kwamba lao ni kupokea malipo yao kwa muda. Je, ni nani wa kulaumiwa kwa zogo hili? Robert Wanyonyi, KTN Leo, katika kiwanda cha Mumias, kaunti ya Kakamega.
Naam, asante sana Robert Wanyonyi. Na hivi sasa mtazamaji, basi moja kwa moja ni kwa njia moja kwa moja tunawasiliana na Robert Wanyonyi akiwa maeneo hayo, na cha msingi kwa kuwafahamisha watazamaji wetu, ndugu Robert Wanyonyi, labda kufikia hivi jioni taarifa zinasemaje kuhusiana na siku hiyo nzima ya vurugu? Je, kuna yoyote ambaye amepoteza maisha? Kuna wale ambao labda walipata majeraha?
Asante sana kaka Ali Manzu kutoka studio. Manake mpaka saa hizi vile tunavyoongea hivi ni kwamba kuna wakulima zaidi ya 6 ambao wamelazwa hospitali baada ya kukabiliwa na polisi wakati walipokuwa wanaandamana, na mpaka sasa ni kwamba hatujathibitisha kama kuna labda upotevu wa maisha yoyote. Hali ni shwari, lakini kuna majeraha.
Tunafahamu tatizo la Mumias mpaka sasa kuonekana kusambaratika kupitia gazeti la The Standard, tumekuwa tukifuatilia sana. Je, kuna uwiano wowote hapa ambao utakaojitokeza, ama unadhani wale viongozi wanaosimamia sasa kampuni hii ya sukari ya Mumias watawaita wakulima wakae chini waangalie namna ambayo watakuja na suluhu ya kudumu?
Nimehojiana na wakulima kadhaa ambao wamesema kwamba wamefanya juhudi kadhaa kufika katika kiwanda hicho, lakini unaona kwamba kila wakati ambapo wamekuwa wanafika pale huwa wanakabiliwa kwa njia ambayo wao wenyewe hawatarajii, ndiposa wakafika siku ya leo na kwa msimamo wao pamoja na wabunge wa eneo hili wakapata kufanya maandamano haya ambayo yametekelezwa siku ya leo, na wameapa kwamba iwapo labda serikali haitaingilia kati na kukwamua swala hili, wao bado watazidi kurejea kule ili kushinikiza kwamba wapate malimbikizi yao.
Asante sana basi ndugu Wanyonyi, Robert Wanyonyi kutoka maeneo ya Kakamega huko maeneo ya Bungoma kumradhi, ambayo alikuwa akituarifu zaidi na kile ambacho kilichojiri kama ulivyoona mwenyewe siku hii ya leo. Wacha nikurudishe upande wa pili kwa mwenzangu Ahmed Darwesh kwa taarifa zaidi.
Naam, tukielekea mahakamani ni kwamba mshukiwa mkuu katika sakata ya Anglo Leasing Deepak Kamani, nduguye Rashmi Kamani pamoja na baba yao wamefika mbele ya mahakama ya masuala ya ufisadi kuhusu kujibu mashtaka ya ufujaji wa mabilioni ya fedha. Wote walikanusha kuhusika katika sakata hiyo. Francis Mtalaki na maelezo zaidi.
Kwa mara ya kwanza mshukiwa mkuu wa sakata ya Anglo Leasing Deepak Kamani, nduguye Rashmi Kamani na babake Chamaltal Kamani wamefika mbele ya mahakama ya masuala ya ufisadi kujibu mashtaka ya ufujaji wa shilingi bilioni 4.8. Watatu hao wamekanusha mashtaka hayo na kuachiliwa na Jaji Hannah Ndung'u kwa dhamana ya shilingi milioni 2 kila mmoja.
But my lady, if you look at the charge the accused persons are facing, it's not really that earth-shaking as everybody was made to believe. That's why I said it's more of a whimper than a roar.
40 million euros by any standard is an earth-shaking amount. Translated to billions.
Each accused will also deposit their travel documents into court.
Deepak na nduguye walikabiliwa na tuhuma nyingine ya kutaka kuihadaa serikali shilingi milioni 144 mnamo mwaka 2004 kuwa wangeweza kufadhili mradi wa serikali wa kununua vifaa vya kiusalama kwa kutumia kampuni ya Infotalent. Wote walikana tuhuma hizo na kuachiliwa kwa dhamana ya shilingi milioni 2 au mdhamini wa kiasi cha shilingi milioni 10. Kwa hiyo inaibuka kwenye kesi ya pili haikumhusisha baba. Hapo awali Watatu hao walifika katika afisi za tume ya maadili na kupambana na ufisadi EACC na kuchukuliwa alama za vidole kuhusiana na kesi hiyo kabla ya kufika mahakamani kujibu mashtaka yanayowakabili. Imechukua zaidi ya miaka 12 kwa sakata ya Anglo Leasing kuweza kufika mahakamani, kwa washukiwa wakuu wakiweza kufika hii leo na hapo jana. Kizingiti kikuu sasa ni kwa mahakama kuweza kutegua kitendawili cha sakata hii. Francis Mtalaki, KTN Leo, katika mahakama ya Milimani.
Kwingineko ni kwamba spika wa bunge la taifa Justin Muturi amesimamisha shughuli za kamati ya bunge kuhusu uhasibu PAC ili kutoa nafasi kwa uchunguzi zaidi. Kamati hiyo inaongozwa na mbunge wa Budalangi Ababu Namwamba sasa itachunguzwa kuhusiana na madai ya ufisadi. Katika muda wa wiki mbili sasa, kamati ya PAC imeathiriwa kwa tuhuma za ufisadi huku mwenyekiti wake akikosolewa vikali, na kwa sasa Spika Muturi amemteua mbunge wa Kuresoi Kaskazini Moses Cheboi kuongoza uchunguzi wa kamati hiyo na vilevile kuomba wabunge wote kuwasilisha ushahidi wao dhidi ya PAC. Ameagiza kamati ya Cheboi kuwasilisha ripoti yake katika muda wa wiki 3 zijazo.
I want to refer to the committee a letter of complaint handed over to me by the chairperson of the Public Accounts Committee, the Honorable Ababu Namwamba. 2, that invoking the provision of Standing Order number 1, the operations of the Public Accounts Committee are hereby suspended. The Honorable Moses Cheboi, the first chairperson of committees, of the Speaker of the committees, is hereby appointed to chair the Committee of Powers and Privileges during the period of this inquiry on behalf of the Speaker. The committee is at liberty to interrogate the submissions made by the individual members in the committee on February 26, 2015.
Naam, kwa zaidi ya miongo mitano Wakenya wamekuwa wakinasibisha kaunti ya Turkana na ukame, ukosefu wa maendeleo kwa ujumla na umaskini. Hata hivyo, huenda hali hiyo ikabadilika pakubwa. Lofty Matambo ambaye amerejea kutoka kaunti ya Turkana amekutana na bwana mmoja kwa jina Simon Ngasike aliye na umri wa miaka 28 ambaye kwa mara ya kwanza tangu kuzaliwa kwake amepata ajira inayomletea mapato.
Mimi ni mtu 2000, mimi ni mtu 186.
Saa 7 mchana twakutana naye Simon Ngasike akipata chamcha. Anaonekana kuwa mwingi wa furaha, furaha ambayo huenda inatokana na fursa adimu hapa Turkana, fursa ya kuitolea jasho riziki yake ya githeri anayoibugia taratibu. Ajira ya kuwa zege na pia msaidizi mwashi kwenye ujenzi wa hoteli za kitalii za kaunti ya Turkana katika eneo la Lokitongaber. Usilolijua ni kwamba Simon mwenye umri wa miaka 28, kisomo chake kikiwa ni cha darasa la 3 tu, hajawahi kuajiriwa kwingineko maishani mwake. Kazi hii kwake ni kama tunuku na ajabu kubwa.
Nilifua na hii kazi ya majenzi ikakuja hapa hivi, nikaingia kwa hii kazi. Hii ni manyumba ya account. Hii ni contract kutoka kwa account.
Kwako wewe hii ni ajira ya sulubu tu, lakini kwake Simon heri nusu ya shari hii kuliko shari kamili ya kadhia ya kuilea familia.
Niko na mke na watoto wawili. Shida ya ugonjwa, hii pesa ndio okoa sisi yake. Tunapelekea watoto hospitali, mama akigonjeka tunakuja kukopesha kwa mtu.
Paulo Lokato, mkazi wa eneo hili, pia ni mmoja wanaoifurahia ajira ya kuijenga kaunti ya Turkana iliyoonekana kutelekezwa kimaendeleo tangu uhuru kabla ya mfumo wa ugatuzi kuja kuwakomboa.
Sababu wale vijana wenzangu wako hapa kama wanafanya kazi ya mkono, mafundi, wajawahi hata wengine wajui kazi yenye inafanyika hapo, wanafanya kazi gani.
Tunafurahi kwa sababu hii county vile alikuja hapa hivi, hii kazi ya county vile alikuja hapa hivi, ametusaidia sisi.
Wakazi sasa wanashusha pumzi kwa kupata sababu ya kujipiga vifua, kwamba huu ndio wakati ulimwengu utakumbuka kwamba kaunti hii inaweza kuleta maendeleo si kwa jamii hii tu, bali kwa Kenya nzima kwa ujumla.
Hapa ukiona kuna vijana karibu 150 Unavyoona, pamoja na fundi. Kwa hivyo tayari tumepatia ajira kwa vijana wa Turkana.
Kwa mujibu wa mgao wa fedha za kaunti mwaka 2015-16, kaunti ya Turkana itakuwa ya pili kupokea fedha nyingi zaidi kwa mwaka wa pili mfululizo baada ya Nairobi. Itapokea shilingi bilioni 10.2 zikilinganishwa na shilingi bilioni 9.1 za mwaka jana. Je, fedha hizi zitaibadilisha vipi taswira ya ufukara katika eneo ambapo hadi sasa umaskini uko katika asilimia 94?
Watalii wakija Turkana wapate mahali wanaweza kulala na kupumzika bila kusumbuliwa. Tunaomba Mungu siku moja Mturkana aweze kuwa na ile dignity yake, respect, asionekane tu kama mtu ya kuombaomba.
Kwake Simon na wenzake, huu ni sawia na mwanzo mpya, huku mzigo mzito ukiwa mabegani mwa viongozi wao kutathmini ni kipi hasa cha kukipa kipaumbele. Swala la barabara mbovu na ukosefu wa miundo misingi linaweza kulinganishwa na mwiba wa mchongoma kwenye maendeleo yao kwa mwaka wa pili sasa tangu kugatuliwa. Lofty Matambo, KTN Leo, Turkana.
Naam, bila shaka mtazamaji, taarifa zenye matumaini, taarifa ambazo zinakuhusu wewe mtazamaji wetu, ndizo taarifa ambazo tutakuwa tukikuletea kupitia taarifa za KTN Leo hapa KTN. Hivi sasa basi, ili kuweza kupata hisia zako, nadhani itakuwa ni vyema kabisa tuende katikati mwa jiji la Nairobi ambako mwanahabari mwenzangu ambaye alikuwa Turkana tu na ameingia ama amerudi Nairobi, Lofty Matambo, bila shaka natumai kwamba siku yako ilikuwa vyema. Karibu na labda tupe hisia za Wakenya, wanasema nini kuhusiana na vituo vitatu kurejea tena hewani.
Naam, shukrani sana mwenzangu Ali Manzu studio. Bila shaka ni raha, raha si kidogo, raha si haba, tukiwa katikati ya jiji kukuletea labda matangazo na maoni kidogo tu ya Wakenya ambao wanafurahia sana, wako hapa wamejaa, wanasema wanataka kurudi kwa mpigo hewani na KTN vile vile na vile vituo vingine, lakini cha msingi niko na wawili watatu hapa, ambaye mmoja ni mzee wetu hapa, yuko hapa karibu karibu, mzee wangu karibu kwenye kiti, ambaye atatutambulisha yeye ni nani, tena baadaye atupatie mawili matatu kuhusu walichokikosa haswa tulipokuwa hatuko hewani. Mzee wangu, tufahamishe unaitwa nani?
Mimi naitwa Mila Okeo.
Mila Okeo, kutoka upande gani?
Mila Okeo kutoka Migori, Migori County.
Naam. Naam. Kuna mengi sana ambayo yameendelea wakati hatukuwa hewani, masuala ya ufisadi na masuala mengi ambayo nimesikia wengine Wakenya wakisema kwamba hawakuyapata vilivyo. Kwako wewe nini haswa ulichokikosa?
Kwangu mimi nilikuwa disappointed sana kwa maana mimi
Kidogo tuangalie kamera tukiendelea. Naam.
ni Mkenya ambaye anafuata kanuni ya news ya Kenya, na nilikuwa nimekasirika sana kama sikuwa naona Citizen.
Naam.
Yeah.
Kwa hivyo hapa tukiwa katika runinga ya KTN, nini hasa ulikosa? Labda unaona kuna masuala fulani ambayo yangeangaziwa ungejua kunaendelea nini.
Kuna masuala ya ufisadi kama PAC walikuwa wanazungumza parliament juu ya PAC ati Mheshimiwa Ababu Namwamba ati ni mfisadi, lakini Ababu Namwamba pia mheshimiwa aliingia akasema ati lazima watoe nini, watoe sababu, watoe evidence. Kama evidence hakuna, hiyo ni kama watu wanazungumza tu.
Kwa hivyo kwa maoni yako unaona habari kama hizo hukuzipata vilivyo labda?
Sikupata kwa maana channels nyingi zilizimwa.
Naam.
Na sasa niko I'm very happy because the channels are on this evening.
Naam, shukran sana. Shukran sana Bwana Mila.
Yeah.
Tutaachia hapo na mzee wetu Mila, lakini kumbuka kwamba tutakuwa na mengi ambayo tutaangazia haswa masuala haya ya ufisadi ambayo mzee wetu Mila ameyagusia katika habari zetu za saa 3, ambapo kutakuwa na jopo zima mahojiano ya moja kwa moja ili tuchanganue jinamizi hili ambalo limeipa sura mbaya nchi yetu. Kwako Manzu.
Asante sana Lofty Matambo ukiwa katikati mwa jiji la Nairobi, bila shaka kituo kikuu cha Kencom. Mtazamaji, unaendelea kutazama taarifa za KTN Leo siku hii ya kwanza baada ya kurudi hewani rasmi. Tutaendelea kukuarifu na taarifa zaidi, lakini kwanza pata kamusi ya leo.
Kwenye kamusi ya leo tunaangazia neno koja. Maana yake ni mshono wa maua unaotengenezwa kama mkufu mrefu na huvaliwa shingoni wakati wa sherehe. Mfano katika sentensi: msichana mdogo alimvisha koja la maua mgeni mheshimiwa.
Naam, karibu tena kwenye sura mpya ya taarifa za KTN Leo.
Na moja kwa moja mtazamaji, basi tunaelekea katika kaunti ya Kisumu ambako hivi sasa kama nilivyokuelezea hapo awali ni kwamba tunajaribu kupata hisia za baadhi ya Wakenya kutoka sehemu mbalimbali, na tunajiunga na mhariri wa gazeti la The Standard katika kaunti ya Kisumu, si mwingine bali ni mwalimu Frank Otieno, na kurushia kwako labda utuarifu tu na yale ambayo Wakenya sehemu hiyo wamekuwa wakikosa.
Asante sana mwenzangu Alimanzu. Kwanza ni kongole kwetu sisi sote kwa kurudi hewani, na kama ulivyosema ni kwamba Wakenya wote wamefurahi, hasa hususan hapa katika kanda ya Ziwa. Mashabiki wa KTN walikuwa wakimiminika katika ofisi zetu hapa Kisumu kwa ajili ya kuulizia kwamba je, warudi hewani au vipi? Tukawaambia tuko hewani. Kwa hivyo kwa kweli Manzu, hapa katika kanda ya Ziwa mambo mengi yamefanyika, hususan tunarudi hewani wakati ambapo kuna matokeo ya mitihani ya kitaifa kidato cha 4 yaliyotangazwa hivi majuzi na Waziri wa Elimu, Sayansi na Teknolojia Profesa Jacob Kaimenyi. Na utakumbuka kwamba wazazi, walezi, wanafunzi, watahiniwa wote waliofanya mitihani hiyo basi wako roho juu kwa ajili ya kujua kwamba hatima yao iko vipi. Wakati huo huo, katika shule ya Kisii High School kule katika kaunti ya Kisii na vile vile shule ya wasichana sekondari ya Nyabururu hawana la kufurahia. Hii ni baada ya matokeo yao kufutiliwa mbali baada ya visa vya udanganyifu kupatikana katika mitihani yao au matokeo yao yaliyotangazwa na Waziri Kaimenyi. Vile vile ningependa tu kuwajulisha watazamaji wetu kwamba shule ya Kisii si mara ya kwanza kwa jambo kama hili kutendeka. Basi hivyo basi, katika taarifa ya Victor Gale tungependa kuona kwamba hali ilikuwa vipi, maanake ni mara ya tatu sasa shule hiyo kufutiliwa mbali matokeo yake. Kwa taarifa hiyo basi, huyu hapa Victor Ogale.
Huku shule nyingi zikiendelea kufurahia matokeo ya mtihani wa KCSE mwaka jana, kuna wale ambao watasalia na majuto na huzuni baada ya matokeo yao kufutiliwa mbali na Baraza la Mitihani ya Taifa KNEC kwa udanganyifu miongoni mwa watahiniwa. Katika kaunti ya Kisii, wanafunzi 145 wa shule ya taifa ya Kisii High bado hawajapokea matokeo yao ya mtihani huo baada ya KNEC kudai kuwa walitumia mbinu za udanganyifu katika somo la historia na Kiingereza. Hii ni mara ya tatu katika historia ya shule hiyo kwa baraza la KNEC kufutilia mbali mtihani.
We need to find out what's happening because we had the same thing about 2 years ago and it's coming back. So what is this is going on, we are not able to correct. In the Kisii school, that is a school which is carrying everybody in this county, even in Nyamira County. It's a national school. So what went wrong that was not able to be detected in time? So we need to be told the truth and take corrective measures so that we don't have this kind of stigma all the time.
We had a major educational conference here where we discussed the whole matter of the school examinations. And I think we were all in agreement that our schools were going to do well. But I'm a bit disappointed about the fact that the schools in Kisii, every time the results are coming out, we are hearing stories from the National Examinations Council.
The unfortunate results that was received by the three schools in the Kisii County, which I also feel quite sorry and unfortunate for it as a parent and as a stakeholder in the education sector.
Shule ya wasichana ya Nyabururu aidha katika kaunti ya Kisii haikusazwa kwa kuwa haijapokea matokeo yao.
Nyabururu is the backbone of this community. Go to Kisii, it is the backbone of our community. The two principals are educationists. The results are withheld. Me, as one of the fellow principals, I appeal for the two schools, the results which are withheld, clarification is given, and all the students will receive their results.
Katika kaunti ya Kisumu kwenye shule ya wavulana ya Otieno Oyoo, wanafunzi waliamua kujichukulia sheria mikononi mwao kwa kushinikiza mwalimu mkuu wa shule hiyo Ivan Sandago ajiuzulu.
They became a bit unruly, demanding things which are outside the school means, I would say. At first it came out as a result, but the result, we improved by a mean of 0.05 above what we had last year. But they were questioning that. But when we went to classes to get to know more about it, their demands were beyond the school. They wanted to be allowed free entertainment on Saturdays. They demanded that they not be allowed, they should not go for dawn.
Kwa sasa shule hiyo imefungwa kwa muda usiojulikana. Victor Ogale, KTN, katika kaunti ya Kisumu.
Naam, basi ni taarifa yake mwanahabari mwenzangu Victor Ogale akitupa taarifa ya kuvunja moyo sana kutoka katika shule ya sekondari ya Kisii, ambapo basi imekuwa ni kama desturi kwao kudanganya katika mitihani ya taifa. Kutoka hapa basi mimi sina la ziada ila tu kuwapongeza watazamaji wetu kwamba mmekuwa nasi sako kwa bako tulipokuwa katika masaibu haya. Vile vile ningependa kusema kwamba yupo mwenzangu kule katika kaunti ya Nyeri, Carol Nderi. Carol Nderi, basi ninakurushia mpira basi ili uendelee utupashe habari zaidi kuhusu maandamano yale yaliyoandaliwa hapo kwa ajili ya kupinga mambo ya ushuru. Kwako Nderi.
Asante sana mwenzangu Franco Otieno na mtazamaji, tunakusalimu karibu kwa matangazo ya moja kwa moja kutoka hapa kaunti ya Nyeri, na tunatarajia kuwa umzima wa afya mtazamaji. Jina langu ni Carol Nderi, na basi tukiingilia swali ambalo natokota hapa katika kaunti ya Nyeri ni malumbano au mzozo baina ya serikali ya kaunti na wamiliki wa vichinjio pamoja na wauzaji wa nyama. Kumekuwa na kutosikizana kati ya pande hizo mbili kufuatia nyongeza ya ada inayotozwa vichinjio kutoka kwa shilingi 36,000. Nyongeza hiyo ni 400%. Wanasema wengi hawezi kumudu gharama hii mpya. Unajua mtazamaji, si hapa tu katika kaunti ya Nyeri au eneo la kati, bali wa Kenya nadhani utakubaliana nami kuwa wanapenda nyama, iwe ni nyama choma, iwe ni nyama ya kukaanga ufrai kama wengi wanavyotaja, iwe ni hata nyama ya kuchemshwa boiro, unajua hapa Nyeri wanaiita hivyo, mitura, mshikaki, vyote hivi ni vitu ambavyo Wakenya wanapenda. Na basi hapa katika kaunti ya Nyeri kukiwa na nyongeza ya ada kwa vichinjio, basi moja kwa moja itakuwa ni nyama ina bei yake itaweza kupanda juu na wengi hawataweza kumudu. Na basi serikali ya kaunti kwa upande wake inasema kuwa ndio inasikiza kilio cha wamiliki wa vichinjio, lakini kwa sasa mahakama imeamua au imekata kauli kwamba waendelee kuuza nyama ile kwa bei ya kawaida hadi tarehe 17 ambapo kesi hiyo itasikizwa upya. Lakini wamiliki bado wanasisitiza kuwa wanataka suala hili liangaliwe kwa kina, na basi ni hadi tarehe 17 mwezi huu ambapo mahakama ya Nyeri itaweza kuamua suala hiyo na suala hilo kumradhi, na kumaliza utata uliopo baina ya serikali ya kaunti na wamiliki wa vichinjio. Na tuliweza kukuandalia taarifa hiyo mtazamaji, na ndio hii ambayo tumeweza kukuandalia. Susan Wanjohi ni mkazi wa mtaa wa Rurengu, Nyeri. Tunampata akipika sukuma wiki atakazotayarisha kuwa kitoweo cha sima. Dada huyu kama wengine wengi wanasihi serikali ya kaunti kubadili mkondo.
But tuomba serikali ya kaunti Nyeri warudishe cause ni sisi tunaumia kwa kutokula nyama.
Si unaona vile mimi niko, mimi ni mla nyama daily.
Na kama chumvi kwenye kidonda, ipo hofu ya kuuzwa nyama haramu kwenye masoko iwapo wanunuzi watashindwa kustahimili bei mpya.
Sasa itabidi tuanze kuuziwa nyama ya dhwariga, nyama ya zebra, nyama ya nini. Na hawa ndio mimi nasema, usema haki, hawa ndio wanachangia tuuziwe nyama ya nini, ya umbwa, ya nini na kadhalika.
Bei ya kichinjio ikiongezeka, si hata sisi nyama tutaongeza tu.
Kitoweo cha nyama kinaenziwa na wengi. Katika maeneo mengi ya burudani, nyama hunukia kwa umbali na kuwafanya wengi kudondokwa mate. Kwa hivyo kuathiriwa kwa biashara hii hapa Nyeri kumeibua changamoto si haba. Mswada wa fedha wa mwaka huu uliowasilishwa kwenye bunge la kaunti unapendekeza nyongeza ya ushuru kwa vichinjio. Vichinjio vimekuwa vikitozwa shilingi 36,000 kwa mwaka, lakini pendekezo hilo linatoa nafasi kwamba vilipe shilingi 400,000. Mpango huo umezua kero miongoni mwa wenye bucha. Na japo wamepata afueni ya muda baada ya mahakama kuingilia kati, kilio chao kinasalia kile kile kwamba kiwango cha ushuru kipunguzwe.
Sasa wanataka kama unabeba ng'ombe 10 ulipie kila ng'ombe 200 200.
Sasa tunashindwa wenye walipitisha hii sheria hawakutuita sisi stakeholder.
Kila buzi, kila head wanalipisha 100, kila kichwa wanalipisha 100.
Mahakama itashughulikia kesi iliyowasilishwa mbele yake Machi tarehe 17. Mkutano baina ya wafanyabiashara na naibu gavana Samuel Wamathai ulitibuka baada ya hamaki kuwajaa wenye bucha waliodinda kumpa Wamathai nafasi ya kufafanua hatu ya serikali.
Mtusikilize, mtupatie siku 2, siku 3, siku 4.
Lakini kama unavyoona ni kidude ambacho kimesalia pweke, kiko wazi, na basi wafanyabiashara, wauzaji wa nyama, wenye vichinjio na hata wakazi wa eneo hili wanataka serikali ya kaunti ya Nyeri kutatua mgogoro huu uliopo na hali ya vuta nikuvute imalizwe ili mambo yarejee kama kawaida. Carol Nderi, KTN, kaunti ya Nyeri.
Na bila shaka mkoko ndo unalika maua.
Naam.
Sijui Manzu, katika pita pita zako kule nje, watazamaji walikuwa na kiu gani ya kutaka kutuona sisi tukiwa tumerudi tena hewani?
Naam.
Walikuwa wanasema nini?
Kwa mfano nilikuwa kaunti ya Kiambu na Nakuru juzi nikikusanya taarifa. Wengi wanasema tunawataka sana murudi, manake kuna ladha fulani ambayo tunapata kutoka kwa vituo hivi vitatu, ladha ya vipindi na hata ladha ya taarifa. Na baadhi ya taarifa ambazo wamesema sana ni zile ambazo zinamhisi yeye mwananchi mwenyewe, na ndio maana basi tumerudi, na unaona leo tumeamua tuingie mashinani.
Kwa hivyo kumekuwa na pengo katika utangazaji kwa ujumla.
Kumekuwa na pengo bila shaka, Darwesh.
Na mtazamaji, tunachukua mapumziko mafupi, tutakaporudi basi tutakuwa na makala maalum na vile vile tutakuwa na makala, tutakuwa na taarifa za michezo, na kusi usiende mbali. Naam, karibu kwenye safu ya KTN Leo michezo. Mashabiki wa ligi ya kandanda ya humu nchini KPL watalazimika kusubiri kwa muda wa wiki moja kujua hatma ya ligi hiyo kutokana na uamuzi wa mahakama kuhusiana na mgogoro unaokumba shirikisho la soka humu nchini FKF pamoja na KPL. Hii ni baada ya jaji wa mahakama ya juu Roslyn Aburili kudokeza kwamba atatoa uamuzi wake ifikapo tarehe 13 ya mwezi Machi mwezi huu.
Baada ya FKF na KPL kosa kuafikiana kuhusu utata unaokumba mashirika hayo, mashabiki wa ligi ya KPL sasa watakosa kushuhudia michuano ya ligi hiyo kwa wiki moja ijayo. Mahakama itasikiza kesi ambapo FKF inashutumu KPL kwa kuendesha ligi mbadala nchini isiyo halali. Wawili hao pia wanashutumiwa kwa kukiuka kanuni za mahakama kwa kukosa kufuata agizo lililotolewa na mahakama. Oguda na mkurugenzi mkuu wa Gor Mahia Ambrose Rachier huenda wakapigwa faini au kufungwa miezi 6 iwapo watapatikana na hatia. Uamuzi kwenye kesi hiyo utatolewa Machi tarehe 13.
For my lady, either a contradiction or an intention to violate the ban for the two to state that they are engaged in football management in the country.
Sami Sholei na Dan Shikanda ambao walitarajiwa kujumuishwa kwenye kesi hiyo ya FKF na KPL watajua uamuzi wa koti hapo kesho ikiwa watajumuishwa. Huku ligi ya KPL ikiwa bado imepigwa marufuku, ligi ya FKF Premier itaendelea wikendi hii. Robinson Okenye, KTN Michezo.
Mshindi wa mbio za Chicago na Boston Marathon Rita Jeptoo alipatikana na hatia ya kutumia dawa zilizopigwa marufuku michezoni mwaka uliopita licha ya kupokea adhabu ya miaka 2. Maswali ya ni nani na ni vipi alijihusisha na dawa hizo yamesalia bila majibu, huku ya kidole cha lawama kikielekezwa kwa kocha wake Claudio Bernardelli. Claudio alizungumza na runinga KTN na kujiondolea lawama akisema kwamba hata yeye mwenyewe angali anasubiri Jeptoo azungumzie swala hilo.
Claudio Berardelli aliwasili nchini miaka 11 iliyopita baada ya kupata shahada yake ya sayansi katika michezo nchini Italia. Kufikia sasa, Claudio amewafunza wanariadha wengi wa Kenya akiwemo mshindi wa mbio za London Martin Lel, Janeth Chepkosgei, Eunice Sum na bingwa Olimpiki Nancy Jebet Lagat. Claudio hata hivyo amejipata matatani hivi majuzi baada ya mwanariadha wake Rita Cheptoo kupatikana na hatia ya utumizi wa dawa za kusisimua misuli.
All of a sudden, I found my name involved in a doping scandal. Yes, definitely, Rita, I was the coach. I'll never run away saying that I was not the coach.
Wengi wamemwelekezea Claudio kidole cha lawama.
But you see things and then you say, what? 11 years investing my time, my life, and then all of a sudden me, I'm the number one of the doctors? I'm sorry. That's a joke.
Claudio ambaye makao yake ni hapa nchini anasema kuwa kulaumiana hakutasuluhisha tatizo la utumizi wa dawa hapa nchini.
The suspect culture is what to me is destroying the sports in general. And right now, probably the athletics, and unfortunately the athletics in Kenya.
Lakini je, kama alikuwa mkufunzi wa Cheptoo, basi iweje hakufahamu mienendo yake haswa kabla ya mashindano kama ya mji wa Chicago?
And you know, she did not stand to talk. Even me, I'm waiting. Don't think I know what happened.
Kwa upande wake, Claudio anakiri kuwa tatizo la utumizi wa dawa linaendelea kukithiri hapa nchini. Hata hivyo, anawatetea vigogo wa Kenya katika riadha hapa nchini.
They now get an excuse to say, we know why Kenyans are running fast now. We know the secret, they're using drugs. No way. I stand for the Kenyan athletes because I know how they train. I know how much they are motivated.
Kwa maoni yake, adhabu inayopewa wanariadha wanaokiuka sheria za utumizi wa dawa michezoni ni sharti iongezewe. Kwa sasa, Claudio anaendelea na ukufunzi haswa kabla ya mashindano ya mbio za London. Lynn Wachira, KTN.
Naam, mtazamaji, basi tunapofungasha fungasha virago vyetu na kukumbusha tu kwamba tumerudi tena hewani na tumerudi kwa kishindo, nikitumai kwamba katika siku 19 zilizopita ambazo tulikosa kwenda hewani baada ya mitambo yetu kupeperusha matangazo kwa njia ya analogi kuzimwa kwa nguvu na maafisa wa mamlaka ya mawasiliano humu nchini ambao ni CAK. Hatua hiyo basi ilituacha bila mfumo rasmi wa kuwasilisha matangazo yetu. Kinaya kikubwa ni kwamba kuzimwa kwa matangazo yetu kulijiri muda mfupi tu baada ya mashirika matatu ambayo ni KTN, NTV na Citizen kupewa ithibati ya kupokea leseni ya kupeperusha matangazo yao binafsi. Hata hivyo basi itaweza kukumbukwa kwamba hatua hii ilikuwa na umuhimu mkubwa kwetu kwa sababu tukiwa mashirika kibinafsi tunaamini kuwepo kwa uhuru wale tunayotangaza, huku tukipinga mwingilio aina yoyote ile katika taarifa zetu. Pia tumekuwa tukipata matangazo yetu ya kufikia wewe mtazamaji bila malipo yote, sawa na ilivyo kwenye mifumo mingi ya dijitali. Tungetaka kuwa na muda zaidi wa kuhakikisha kuwa matangazo yetu yanafika kila pembe ya nchi, lakini bado tunaendelea kuimarisha miundo msingi. Hata hivyo, siku ya leo tumerudi tena hewani na huku tukifanikiwa kupeperusha matangazo yetu katika mji wa Nairobi na viunga vyake. Mafundi wetu wa mitambo wanaendelea kuhakikisha kwamba utaendelea kupokea matangazo yetu na vile vile vipindi vyetu unavyovipenda kote nchini bila ya malipo. Hii ndio ahadi yetu kwa wewe mtazamaji tunaporudi tena hewani, tukikuahidi vipindi bora, matangazo bora na mambo mengi zaidi. Ali Manzu, sijui una lipi la kuongezea?
Letu tu ni kuwashukuru watazamaji ambao tumekuwa nao. Naona jumbe ni nyingi ambazo zimeingia pia kwenye mtandao wa kijamii, baadhi yao pia tunawasiliana nao, tunasema asanteni sana kwa kuwa nasi muda ambao tulikuwa chini hadi sasa tumeweza kuinuka tena, na tunatarajia kwamba mtakuwa na sisi kipindi chote tu kupitia vipindi mbalimbali na hata taarifa za habari za KTN Leo. Na kama tulivyokuelezea kwamba tayari tumehamia ule mfumo wa dijitali, hivyo basi lazima uwe na vile vijiboksi ndio uweze kutupata vyema zaidi mahali popote hapa nchini Kenya na hata sehemu zingine kupitia kwenye KTN mtandaoni pia tunapatikana. Sina la ziada. Aisee, taarifa ambazo tumekutayarishia katika siku zijazo basi ni nyingi tu na zinakuhusu wewe mtazamaji wetu. Tunachokuomba tu ni sikio lako na hata macho ili uweze kuelewa kinachoendelea katika taifa kwa ujumla. Namrushia mwenzangu Zubeda ili pia apate kumalizia.
Mtazamaji, hebu tafakari. Unaishi na maradhi ya ukimwi, umepitia unyanyapaa kiasi kwamba hata kumeza dawa inabidi kwamba uzifukie ardhini ili wenzako wasione ukimeza tembe hizo. Ni masaibu yanayowakabili wakazi wa eneo la kaskazini mashariki mwa nchi. Makala maalum ambayo umeandaliwa na Hussein Mohamed yatakayokujia siku ya Jumamosi. Na Mohamed Ali yuko wapi? Amezama tena. Na atakapojitokeza sihitaji kukuambia. Katika siasa tumekuandalia mengi ambayo sitakueleza kwa sasa. Na katika spoti umetuandalia nini?
Na mpenzi mtazamaji, usikose kujiunga nami Hassan Juma Jumapili mwendo wa saa 12:30 kwa makala yako ya kila wikendi ya Jumapili ya Utesi Ugani. Njoo karibu sebuleni tutese pamoja.
Mimi ni Zubeida Koome na kuelekeza sasa kwa mwenzangu Mwanaisha Chidzuga.
Na msadakta, mpenzi mtazamaji, mengi yamesemwa hapa KTN. Hatusemi tu, tunafanya, na hatufanyi kufanya, tunafanya kweli. Tafadhali mpenzi mtazamaji, usitie mkono gizani. Taarifa za ukweli, za kuaminika na burudani ni hapa katika runinga KTN. Mimi nitajiunga nawe siku ya Jumamosi na Jumapili mwendo saa 12:30 hadi saa 1:30 kwenye taarifa za KTN leo weekend. Mimi ni Mwanaisha Chidzuga na kutakia usiku wa kukata na shoka. Kwa heri.